Sisi kila mtu na imani yake, lakini tunashirikiana. Futari hii ni dhana hasa shughuli ya wenzetu Waislamu, lakini tuko pamoja mpaka masista wako hapa pamoja kwa ajili ya kuheshimu kile mnachokifanya, na ushirikiano huu ndio umeleta amani. Ni ahadi yangu mimi, naamini ahadi sisi wote ambao tumepewa majukumu kwamba tutaendelea kulinda umoja na mshikamano ambao rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yeye amekuja na dhana ya R4. Amesema ndugu yangu Kilawe hapa kwamba tuwe na maridhiano, tusifarakane, tujadiliane. Halitotushinda jambo kwa kaa mezani kujadiliana. Kwa sisi tuna wajibu wa kufanya hivi. Tunaona fahari kwamba Rombo tuko hivi, na nashukuru viongozi wote mlioko Rombo mkiongozwa na DC wetu. Kwa kweli.
Na tumethamini kwa sababu ni mbunge pekee ambaye kila ukikutana naye anazungumza Rombo, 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 Rombo. Ni mzalendo. Si tuna kaswida moja inasema alamatul imani hubbul watan. Alama ya imani ni kuupenda mji. Kwa hiyo bila hakika Bwana Abdul Latifu anaupenda mji wake wa Rombo.
Kunyanyua Mheshimiwa Waziri, katika mchanganyiko huu tumekuwa na watu mbalimbali. Naona ni mmoja tu kumtaja. Nilisema na kanisa la Sabato lialikwe na alikuwa na mgeni yule mgeni. Maanake mimi nilimuomba Mheshimiwa Waziri, unaanzisha lakini makundi yote lazima tuyaalike ya Rombo, ili tunapoongea na Rombo tuwe tumeongea na makundi yote, kuanzia mtoto asiye na uwezo, mwenye uwezo, tukutane wana Rombo, viongozi wote, kuonyesha umoja wetu na mshikamano wetu, kwa sababu tunapokutana tu hivi ni afya, hii ni dawa, dawa tosha. Kwa leo ndio maana utaona walemavu, utaona watoto wadogo wanafunzi, utaona masista, utaona mafadha, utaona mashehe wilaya zote. Kwa hiyo shehe wetu wa mkoa mpaka vyama pinzani tupo tunakaa pamoja. Sisi tunapozungumzia Rombo, interest yetu ni hii moja, Rombo yetu na maendeleo ya Rombo tu, hakuna kirusi kingine chochote. Na siji kuwasikia kwamba utakuja kusikia maandamano Rombo wala usikie kitu chochote, kwa sababu wote tunazungumza maendeleo ya Rombo. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, umefanya jambo kubwa. Katika siku 10 ndio zenyewe hizi, ndio baraka hizi. Yani hizi ndio baraka zenyewe. Yani shehe wa mkoa hajatueleza tu hapa, katika dawa zake nimekuwa nikimsikiza kwamba hili 10 la mwisho hili ndio baraka zinakuja kwa wingi, na Mheshimiwa mbunge ametegea hapo hapo kwenye siku 10 naye apate baraka. Nikupongeze sana.